Jina yangu naitwa Rebecca Kerongo Kiangwi, ni afisa elimu kata ya Nagusi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunao kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia, ametupa hela, tumejenga, sasa hivi tuna wanafunzi hapa. Lakini ameona tumefanya vizuri, ametuongeza pesa nyingine ili tupate shule ya kidato cha 5 na cha 6 kwa wasichana. Ni vizuri sio vizuri? Makofi kwa Mama Samia. Watu wengine wanaposikia elimu ya watu wazima wanafikiri ni wale ngumbaru. Zamani ilikuwa inajulikana kama ngumbaru, eti mheshimiwa. Lakini tafsiri ya elimu ya watu wazima haiko hivyo. Tunaposema elimu ya watu wazima, hii inachukua mambo mengi yakiwemo elimu rasmi iliyoko darasani. Ndio maana unaona tuko na wanafunzi hapa ambao wako darasani. Kwa sababu mwanafunzi huyo huyo asipohudhuria vizuri anaweza akasababisha kitu kinaitwa mdondoko. Akadondoka kabla ya kuhitimu. Na baadaye akajikuta atahitaji kufikia malengo, akaenda kusoma elimu ya watu wazima. Ni mdau sio mdau? Ni mdau. Kwa hiyo elimu ya watu wazima inajumuisha hata hawa ambao wako darasani, lakini pia na hata wale wanaosoma elimu masafa.
Kuku na mwewe. Hapo zamani kuku na mwewe walikuwa marafiki. Siku moja mwewe alipata safari ya kwenda mbali. Alimwomba kuku abaki na wanawe. Kuku alikubali kwa shingo upande.
Mimi ninashukuru Mungu kwamba niko hapa naadhimisha maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima, nikiwa moja kwa moja ni mdau wa elimu ya watu wazima. Hivi mnavyoniona, mimi nilikuwa na malengo ya kupata degree, lakini katika ule mfumo rasmi sikuweza kufanikiwa kwa kipindi kile. Changamoto zilikuwa nyingi, tulisoma day school ambazo zilikuwa na mambo mengi. Niliishia kupata ualimu ambao ni ngazi ya cheti cha ualimu. Lakini sikuikata tamaa kwa sababu niligundua baadaye kwamba kuna fursa zipo kupitia elimu ya watu wazima ninaweza kufikia ndoto yangu. Kwa hiyo nikaamua kujisajili elimu ya watu wazima kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na nikafanikiwa kupata diploma ya ualimu. Na baadaye nilijisajili tena ili niweze kutimiza ndoto yangu ile ya kupata degree au shahada. Nikapata shahada ya ualimu kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Lakini sijakata tamaa, bado nimejisajili tena ili niweze kupata shahada ya pili, yani masters, kupitia Chuo Kikuu Huria. Kwa hiyo kuniona niko hapa afisa elimu ni baada ya kuwa nimejiendeleza. Ningekata tamaa, maanake nisingefikia malengo haya.
Tunaishauri jamii kuachana na mila kandamizi zinazopelekea baadhi ya wanafunzi hususan jinsia ya kike kukatiza masomo kwa kuwaozesha wakiwa bado wanafunzi. Tunaomba utusaidie kutatua kero ya ukosefu wa umeme, upungufu wa meza, madawati pamoja na vyoo. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, viongozi ngazi ya wilaya na kata pamoja na wananchi kwa namna ambavyo wanashirikiana kuleta maendeleo ndani ya kata yetu. Mungu awabariki sana.
Sisi kama Isenye Sekondari tunatoa elimu ya watu wazima kuanzia kidato cha 4. Kwa wale wanaotaka kurudia mtihani wa kidato cha 4, mnakaribishwa sana. Labda ulifanya mtihani ukapata division 4 ambayo kombi zile hazikukuruhusu kuendelea kidato cha 5. Sisi pale unaweza ukaja ukaanzia kidato cha 3, mwishoni ukafanya mtihani na ukafikia malengo yako ya kuwa mtu fulani katika jamii.
Wanafunzi oye! Wanafunzi wa Chief Sarota oye! Mbele yenu hapa kushoto kwangu kuna mjukuu wa Chief Sarota. Hebu naomba usimame. Huyu ni mjukuu wa Chief Sarota, shule mnayosoma. Nikuombe na nikuagize sasa. Hebu mwambie barozi atuletee bweni moja, maana hawezi kuwa barozi akashindwa kujenga bweni. Yeah. Kwenye familia hii kuna barozi anaiwakilisha nchi yetu wapi? Finland. Hawezi kukosa watu wa kumchangia tukapata bweni jingine na watoto wetu wakutwa wakae shuleni. Kwa ndugu zangu, tuendelee kuwaombea ili haya ambayo tunawaomba yakazae matunda siku moja.
Kwa sasa hivi nchi yetu inatamani sana kufuta ujinga, na tulianza huo, ilikuwa ni falsafa ya Mwalimu Nyerere tangu alipoanza kupata uhuru, kwamba hatutamani kuwa na nchi yenye watu wajinga.
Watu wajinga ni wale ambao hawakupata elimu. Kwa hiyo tunatamani kufuta ujinga hata ndani ya kata yetu ya Nagusi. Na kupitia hivyo tunawahamasisha wananchi mlioko hapa, waambie wale watu wote ambao hawajapata elimu rasmi wana nafasi. Kama mtu yuko hapa, tumesikia takwimu za watu ambao hawajajua kusoma na kuandika bado zipo ndani ya kata yetu. Tuwaambie wale watu ikiwezekana wajiunge. Tunao vijana wamehitimu elimu ya walimu, wako mtaani hawana ajira. Wanaweza wakajiunga, tukapata kituo, wakafundishwa, wakajua kusoma, wasiendelee kuteseka. Lakini pia wako wale watoto ambao hawajavuka umri wa miaka 17, kuanzia 17 kushuka chini. Kuna kitu kinaitwa MEMKWA. Kwa kata yetu tunapoandikisha shule za msingi huwa tunawahitaji hao kama wapo kijijini, wanakuja shuleni wanajiandikisha na wanatengeneza utaratibu ambao utawasaidia kusoma. Fursa ziko nyingi unapopata elimu yenye kiwango cha juu. Kwa hiyo usilizike tu kwamba mimi nishapata hivi. Wengine wanasema mimi nitasoma moduli. Moduli sasa haikupi hatua. Ni bora usome mapema. Sasa hivi pia tunalo tawi hapa wilaya Serengeti. Chuo Kikuu Huria mkoa wa Mara kiliona wananchi wa Serengeti wamehamasika, kikaanzisha tawi la mitihani. Kwa hiyo ukihitaji kupata nafasi hiyo utamuona Mwalimu Masambo ambaye ni afisa elimu watu wazima wilaya ya Serengeti, au Mwalimu Mwita Masiko ambaye ni afisa elimu wetu wazima msingi. Hao wanahusika, watakuelekeza. Tuna Chuo Kikuu Huria, lakini pia tuna kitu kinaitwa Institute of Adult Education au elimu ya watu wazima kwa njia ya masafa. Nayo anahusika na usajili ni Mwalimu Masambo.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.